Betty Chalamila amewataka wananchi kutumia Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 kama sehemu ya kuhamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo, upendo, amani, kutunza mazingira pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ameyasema hayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila wakati akipokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge na kukabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo kwa ajili ya kuzindua na kukagua miradi mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 40. Hizi hapa ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tunaungana na Watanzania wote katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 unaolenga kuelimisha wananchi wote kuhusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa nchini kwa kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Aidha, ujumbe huu pia unaambatana na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano ya VVU na ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe pamoja na rushwa. Hivyo ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa haya hatari pamoja na kupambana na rushwa na dawa za kulevya katika jamii zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani ndugu yangu Kunenge, mwaka 2024 mkoa wa Dar es Salaam utakimbiza Mwenge wa Uhuru katika umbali wa kilomita 427.7 kwa kupitia miradi 39 yenye jumla ya thamani ya bilioni 479.6. Miradi hii ipo katika wilaya zote nilizozitaja ambazo Mwenge wa Uhuru utapita. Vile vile Mwenge huu wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli za mbalimbali za maendeleo, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru zinahamasisha pia wananchi kuhusu kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Oktoba 24 na umuhimu wa kutunza na uhifadhi wa mazingira kwa ujenzi wa taifa endelevu na uchumi wa taifa letu. Mwisho, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakukaribisha wakimbiza mwenge wa kitaifa, na Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki katika safari yenu mnayoianza leo kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, wakazi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wana imani kubwa kwenu na wapo tayari kutoa ushirikiano wote kuanzia leo hadi siku ya mwisho tutakapokabidhi Mwenge huu wa Uhuru kwa mkoa wa Kusini Pemba tarehe 13 ya mwezi wa 5 2024.
Chalamila kwa zangu wakuu wa mikoa, moto hii mmetufariji ya hali na mali. Uongozi wa chama changu cha Mapinduzi, Mungu aongeze pale mlipopunguza wananchi. Mwenge wa katika wilaya 7 halmashauri 9 kwa jumla 1220 katika halmashauri zote ya maendeleo na 6 katika mbio za Mwenge, miradi 18 miradi 22, miradi 86, miradi yote ya fedha za Kitanzania 4.53 iwa serikali kuu halmashauri za watu nguvu za wananchi 5 wadau wa 6. Tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan bora kabisa si wa sekta binafsi. Miradi hii yote imefanikiwa uliopo baina ya wananchi na wadau wa maendeleo na kuahidi kati ya miradi 124 imekubaliwa na Mwenge 2024 yenye thamani ya bilioni 370 421 na kupokea maelekezo yaliyotolewa na tunakwenda kuyaahidi ni kwa sisi watu wa Pwani ni wa maneno mengi ndani ya tutakamilisha na tutawapa viongozi waambia wananchi wa Pwani wamepokea Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka na tukio la kikatiba la uchaguzi wa serikali za na umuhimu wa ajenda ya kilimo ya tabia nchi. Ujumbe elimisha na kuhamasisha wananchi keza na kushiriki ushiriki kwa amani na utulivu, lea kushiriki kamilifu mazingira kwa ujenzi chini ya kauli mbiu na shiriki uchaguzi wa taifa endelevu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, wanakati wa uchaguzi wameamua huo kwa kuwachagua vya maendeleo kwa kutangira mkoa wa Pwani kama ifuatavyo.
Kwa kuwa shughuli zote zinafanyika ya matakwa ya sheria ya mazingira 2004 kifungu ni pamoja na kufanya tathmini mazingira kwa miradi kabla haijaanza kutekelezwa. Katika kutekeleza azima hiyo ya kipindi cha mwaka 23 25 miti milioni 13 ya Juni mwaka 2024 milioni 8 laki 8 imepandwa kwenye maeneo wetu. Vile dau mbalimbali na kugawa vifaa nishati safi tu, sio kuunga jitihada wetu mpendwa, lakini zazi na dunia. Wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru umefanya kazi na wananchi na kuweza 400 mzima. Tunawashukuru sana kwa mliofanya ya kupishia kwa miti hiyo. Ndugu viongozi na wananchi, katika kupambana na rushwa chini ya kauli mbiu semayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mkoa umechukua hatua zifuatazo. Kwanza, wananchi wameelimishwa juu ya madhara ya rushwa na njia ya kupinga rushwa kwa kufanya semina 70, mikutano ya hadhara 90, vipindi vya redio 14 na kuimarisha klabu za wapiga kura 206. Pili, katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024, TAKUKURU mkoa wa Pwani imeendesha jumla ya kesi 43 mahakamani. Kesi zilizoamuliwa mahakamani 18, ziliondolewa mahakamani na mkurugenzi wa mashtaka ni 17, zinazoendelea mahakamani ni 8. Miradi ya maendeleo iliyokaguliwa ni 87 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 771 341 964.98. Hiyo miradi iliyokutwa na dosari, hatua stahiki zimeendelewa kuchukuliwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mkoa umeendelea na mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza UKIMWI. Mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na wadau tunaendelea kupambana na janga hili kwa kutoa elimu ya upimaji wa wenza kwa maana index testing, upimaji wa malengo optimized PITC na huduma ya jipime ambapo zimesaidia kubaini hali ya maambukizi na kudhibiti ueneaji.